Kwa sababu hii Kenya ni yetu, na sisi tukiharibu Kenya, sisi ndio tutakuwa na gharama. Juzi nimekuwa na Mkongo hapa, nikamuuliza huko Kongo venye kunaenda, akaniambia msitamani kitu ambayo inaitwa vita, msitamani, hiyo ni mbaya. Hii Kenya ni yetu. Mr. Speaker, mimi nashangaa nasikia kuna watu wamekaa kwa kona wanasema ati Gachagua must go. Gachagua hakuna mahali anaenda. Venye Ruto hakuna mahali anaenda, pia Gachagua hakuna mahali anaenda. Hakuna mtu alilazimisha Ruto kuchagua Gachagua. Ile uzuri Ruto aliona kwa Gachagua pia aone saa hii. Ruto aliona Gachagua ako na pesa mingi akamchagua. Pia Ruto aone hiyo pesa ndio inafanya kazi. Gachagua kaa kwa hiyo ofisi na matako mbili, usiende mahali. Na kama kuna dili ya kuimpeach Gachagua, Gachagua anaimpeachiwa Senate, Ruto anaimpeachiwa kwa bunge. Senate ikimaliza, bunge imemaliza, wanapaka wanaenda wote, kwa sababu Gachagua amechaguliwa na Ruto kuwa deputy wake, na hiyo ni ofisi moja. So mimi kama Nuru Okanga nasimama hapa kusema hata Gachagua kama alikuwa mbaya, hata kama alikuwa anatusi Raila, venye Raila ameungana na Ruto akasema Ruto ni msafi, hata kwangu Gachagua ni msafi. Tusisumbuana hapo. Venye Ruto Raila amemsalimia akasema Ruto ako sawa na akampea masiesi, Gachagua pia ako sawa kwangu, juu mimi ndio niko upinzani. Mimi na Babu ndio tuko upinzani. Gachagua apewe nafasi yake. Katiba ya Kenya inaruhusu Gachagua kutoka kwa ofisi 2027. Hapo ndio mtapeleka Gachagua nyumbani. Lakini hati saa hii mnajidanganya. Ushaigonga mawe itoe maji. Mawe itoe maji. Hii mambo yenu bwana, achaneni nayo ya kusema oh, sasa mmeachana na Ruto must go, mnaanza kusema Gachagua must go. Aende wapi? Uko na nyumba unataka Gachagua aingie ndani? Hakuna mahali Gachagua anaenda, hata ulie damu aendi. Aendi. Na nisiongee hivyo kwa sababu mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mluya original. Na hakuna majani nimepewa. Hiyo ndio ujinga hii bunge. Hii ndio ujinga hii bunge.
Nuru bwana Nuru. Achana hiyo Nuru. Ujinga gani unaongea?
Mr. Speaker,
No, usiongelee mambo ya individual.
wamesema sasa yeye ndio mjinga.
Individual ndiye amesema hiyo tawa. Sasa individual.
So Mr. Speaker, pole, nitaomba msamaha kwa bunge ya Jacaranda kusema hiyo ndio ujinga hii bunge. Hii bunge iko na watu wasomi. So kuna watu ndivyo, kuna baadhi ya watu hawafikirii. Wanaona ukiongea ati umepewa kitu. Yaani hatutakuwa tunaongea ati tupewe kitu ndio tuongee. Mimi Gachagua sijai muona. Na pia Gachagua akinipea kitu nitachukua. Kwa nini nikatae? Nakataa kwa nini? Kwanza sasa hii Gachagua anipigie simu aniite na mtoto amekwama Kenyatta, sitaenda mbio. Mimi sitaenda mbio. Nitaenda kwa sababu yeye ndio msaidizi wa kwanza amenifikia. Kuna watu Azimio wameniacha. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Jioni wataanza kunipigia simu ati unaongea mbaya kwa media. Na simtoe mtoto Kenyatta nikose kuongea mbaya. Hey. Jioni watanipigia simu ama kesho. Ati kwa nini umeongea hivi na hivi na hivi? Saa zile mimi naongea mambo ya siasa, mimi ni mzuri. Saa zile naongea ile shida imenifinya, mimi ni mbaya. Wengine wanasema ati natengeneza PR. PR ya mama yako.
Nuru, avoid that language.
Mimi sijatusi watu wa bunge hapa. Spika, nimetusi mtu hapa?
Usitumie nini ya mamako, avoid that language.
Kuna watu hawako kwa hii bunge walikuwa wanasema natafuta PR na wenyewe wanajijua. Watu wa Jeevanjee hawaka hapa. So Mr. Speaker, mimi nikiongea hivyo niko na uchungu. So mimi nasema hivi Mr. Speaker, nilikuwa kwa mambo ya Gachagua. Gachagua.